Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Lamont TV? Tupo katika dimba la Benjamin Mkapa, dimba ambalo maajabu hutokea, vitu vingi hufanyika, na leo kilichotuleta sio kitu kingine, ni Mzizima Dabi, tukiwa tunamaanisha vijana kutoka Kariakoo na vijana kutoka Chamanzi, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Uwanja ni Benjamin Mkapa. Nyuma yangu tayari unaona mashabiki wa timu mbalimbali tayari wamewasili kwa ajili ya kuja kutazama mtanange huu ambao utaenda kupigwa siku ya leo. Sasa tutakachokifanya, tutaenda kuzungumza na baadhi ya mashabiki kujua nini maono yao kuelekea mchezo wa siku ya leo na wanatarajia kitu gani, kisha baadaye tutakuja kujua nini kimetokea. Endelea kututazama Lamont TV.
Chukua ligi ya ndani na pia mwaka huu Azam kaingia nafasi ya pili katika timu ambazo zimejipanga Tanzania ni tatu: Yanga, Azam na Tabora.
Ubwela.
Sui kunisikilize. Mimi leo nachokiona kwa Azam alivyosajili leo lazima Simba apoteze. Point anaziacha. Simba anatakamata nafasi ya tatu. Nina mchezaji mmoja mimi nimemfundisha mpira mwenyewe, kanifunga mwenyewe na namheshimu na siwezi kumdharau. Feitoto Nabi kamfundisha namba 6 ambao ni hatari, namba 6 ya mama. Leo Simba akiingiza kikosi chake cha Ateba, magoli ya bahati mbaya, awa ambaye anasuka na muonekano mzuri, huo ukuta wa Simba ambao unajifunga, akicheza ule mpira Simba, na wapieni ukweli, leo watalia. Feitoto lazima aingize goli leo, lazima apoteze.
Wilo, umemsikia shetani anavyotamba ndugu yangu?
Nimemsikia shetani anavyotamba, ndio shetani pekee Tanzania tunaye, lakini naye anasali. Kwa hiyo ni shetani ambaye
Anakuambia leo mtapoteza hapa.
mechi itakuwa ni ngumu sana kimtazamo, lakini unapoiongelea Simba hii ndio klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Klabu zingine zote Afrika Mashariki na Kati hazipo, ni Simba pekee. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaangalia ni timu bora inaenda kucheza na timu nzuri. Azam na wao ukiangalia performance zake sio nzuri sana, naweza nikasema, kwa sababu kuna mechi ambayo wametoka kupoteza na kuna mechi ambayo wametoka kudraw. Ukiangalia performance ya Azam kwenye ufungaji, wamefunga magoli 29 mpaka leo, wameruhusu magoli 9. Wanaenda kucheza na timu ambayo imeshinda magoli 41, imefungwa magoli 6 pekee. Katika hayo magoli 6, magoli mawili Simba tumejifunga wenyewe. Kwa maana hiyo timu pinzani katika vilabu vyote 16 anapiga makofi. Katika vilabu vyote 16 timu ambazo zimefanikiwa ni Coastal Union na Kagera Sugar kufunga magoli 4 pekee. Kwa hiyo moja kwa moja Azam inaenda kucheza na timu ambayo kwenye safu ya ulinzi iko imara, kwenye safu ya ushambuliaji iko bado iko nganga alingunguli. Mechi ya leo inaenda kutoa taswira na mtazamo wa namna gani Simba kwenye ligi kuu msimu huu hatukuwa na mpango wa kuchukua ubingwa. Lakini baada ya Fadlu kuelewana na wale wachezaji ambao walionekana ni kundi la wachezaji wengi wapya, tukaona kama tunaenda kuweza kwenda kuchukua ubingwa wa msimu huu. Moja kwa moja mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini tunapoongea mpira lazima tuache asilimia 15 za maajabu. Tunaonaga timu ndogo zinaweza kuzifunga timu kubwa, lakini tunajua leo asilimia 89 ya ubingwa msimu huu tumfunge kwanza Azam, tukija kumshinda kwa Yanga tarehe 8 tunatangaza ubingwa.
Na naamini ya kwamba mnakwenda kukutana Azam ambayo ni nzi hii leo kama alivyosema Ahmed Ally.
Kama alivyosema ni kama mimi naweza nikasema ni nyuki wa mashineni. Unajua nyuki wa mashineni amezoea kula pumba, ni hang'ati. Nyuki anayeng'ata ni yule ambaye anaishi kwenye miti na anaweza kutengeneza asali. Kwa hiyo ni nyuki wa mashineni Azam ambaye tunaenda kukutana naye. Japokuwa pia ina wachezaji ambao naweza nikasema ni wachezaji bora. Kuna mali ya kutoka hapa hapa kwetu Tanzania, Faisal Salum ni mchezaji mzuri ambaye hata mimi pengine naweza nikapiga kelele nikimwona kuna maeneo amefika, kaba kaba, naweza nikapiga kelele na Jibril Sila. Lakini wachezaji wengine of course wana uzuri wao, lakini sio kwa quality ambayo yuko nayo Simba. Kwa hiyo kitakachoenda kuamua matokeo ya leo sio kwamba Azam hawataki kumfunga Simba, ni quality ya wachezaji wa Simba na uwezo wa mchezaji moja moja.
Shetani, nirudi kwako, unaamini ya kwamba leo hii wanalambalamba wanakwenda kulamba nyuki ndani ya dakika 90?
Ni kweli. Unajua Imediali, mimi nataka nimwambie utani wa jadi usijidi, wanavyosema ni nze wa chooni, anamkosea Azam. Azam ana hela kawekeza. Na Azam kama mimi bingwa alinifunga, bingwa mimi kaniweka. Simba alimfunga bahati mbaya kule Zanzibar. Nataka niwahakikishieni wana Simba, niko hapa leo nimekuja kuangalia mpira. Siwezi kuja kuangalia mpira alafu Simba ikapata ushindi. Nina uhakika kwa kuwa namba 2 kwenye ligi ni Azam. Hawezi kutoka pale kileleni namba 2. Lazima Simba akamate namba 3. William, wewe usiwadanganye, sema una kipaji. Narudiani tena wana Simba. Leo Azam asipomfunga Simba, Leo Azam asipomfunga Simba, narudia tena William, naomba hii hadi iende.
Utakuweka hadi.
Naomba washabiki wa Simba wanitoe macho mawili. Ah, no, wanitoe jicho moja nibakize moja. Na serikali yasingilie. William wa Simba, wewe ndo ushike spoko. Jicho hili moja tu la kushoto, ngoja. Ili wanitoe ila hapa jicho hili. Ninaweka hadi ya kutolewa jicho. Azam, Simba akimfunga Azam, naomba washabiki wa Simba wachukue spoko, wanitoe jicho. Alafu hicho jicho waliweka kwenye kinu walitwange, alafu wanilishe. Na nilikuwa namuomba kamanda wetu Jumanne Muliro anaotuletea amani Dar es Salaam, tuna amani ya kutosha, vibaka majambaza hakuna. Watu wote mwenye maburungutu ya pesa shikeni mkononi. Sasa hivi hakuna vibaka. Akisikia hiyo taarifa kwamba Baba Rabiat wamemtoa jicho shabiki wa Simba, hilo swala asiingilie, anaotuletea amani. Mungu mbariki kamanda wetu. Unajua Tanzania ina amani sasa hivi. Leo lazima Simba apoteze kwa Azam. Feitoto anaweka goli hili moja, biashara imeisha.
Kwani bao ni moja leo.
Haya ni moja, wanafunga goli moja. Mimi nishaangalia mechi. Simba hawezi kutoboa mzunguko wa pili kamwe. Simba hawezi kuchukua ubingwa. Kuna mchezaji anaitwa Chama namba 10 ambaye hajawahi kutokea, kapiga goli mbili jumla 5. Narudieni tena, uongozi wa Yanga samahani, na waombeni please. Kwa Chama nao yafanya na maadui wengi, naomba nunue gari ambayo ingili risasi, na apewe pistol kwa ajili ya kujilinda, na wapewe mabodyguard zaidi ya 300. Kali Mandonga ndo bodyguard namba 1. Ana maadui yule, ni hatari, mchezaji ambaye hajawahi kutokea. William Wakoro, nakwambieni ukweli, ni bora washabiki wa Simba wote, huyu Ateba mumuondoe mkamrudishe Saidoti Bazokinza. Hey, hamna kitu, huyo ni mfupi kwanza, kinu kirefu. Shabalala mwenyewe kananika shainama kama nembo ya Facebook. Kuna nini pale? Round about hakuna. Lakini mimi na ucho. Ile namba 6 haijawahi kutokea. Ladies and gentlemen, Yanga raha, Yanga tamu. Hii ndio Yanga tunaoitaka 5G. Hao wenyewe dakika ya nyongeza ndo walimfunga.
Ulifungiwa, usiongee sana, ulifungiwa.
Ladies and gentlemen, samahani ndugu waandishi wa habari, kabla sijamaliza kitu, naomba mnipe dakika 2. Watu wote duniani mastaa wote, nilikuwa naomba yoyote anayomdharau mwandishi wa habari ataenda motoni. Waandishi wa habari ndio kila kitu. Waandishi wa habari ndio wapeleka watu mjini. Mimi sasa hivi na maisha kwa ajili ya waandishi wa habari. Nataka niwaambieni ukweli. Naiomba serikali yetu tukufu leo tuletea amani. Waandishi wa habari wote wape kipaumbele, hata kama na followers 6. Hao ndio kila wakina Aziz Ki ndio ya Hamisa. Bila nyinyi hawaendi kokote. Sio hao wakina nani? Waandishi wa habari, mimi nikipata hela na wapeni mabilioni. Awe Diamond awe Hamisa, bila waandishi wa habari hawaendi kokote. Narudieni tena, serikali yetu tukufu, naomba waandishi wa habari wote duniani, Tanzania wote wapewe tuzo ya waandishi wa habari bora, wako vizuri, ndio wanaokuza mechi. La mwisho, mimi kuna kitu nikiongea sitaki kukiongea tena. Nilitoa na uongozi wa Yanga, ukanionya na ukaniambia honyo na usirudie kumwongelea mama na Mungu.
Ulifanya nini?
Sitaki kuongea, nilikosea. Wamenikatia kadi na wakaniambia ndo yaongea ni yaongee. Naitwa Idrisa Zakaria, kadi hii hapa nimekatiwa. Kama alikuwa pembeni kanionya. Shemeji yangu usirudie tena, tunakupenda. Hii hapa Kisinda alikuwepo, wamenionya kabisa. Mzee Mpili alikuwepo pale. Sasa nawaambieni wana Yanga wote, kama we ni mwana Yanga hauna kadi, we ni mzururaji. So tusi. Mzururaji ni mtu ambao kibarua. Hilo ukikata kadi, wewe ni mwanachama halali. Kateni kadi kwa shilingi 29,000 pale Jangwani. Nimekunywa maziwa, nimekula chapati, kuna raha. Wanakupa mpaka bajaji, wamenipa mpaka chiaji.
Ulipata chapati.
Hey, Mungu ijalie Yanga, lakini bingwa ni Yanga Afrika.
Shetani, kwa kumalizia, umekuwa ukitoa ahadi nyingi ambazo baada ya mechi ikiwa tofauti umekuwa ukiomba radhi sana. Sasa leo umetoa ahadi ya kwamba wakutoe jicho. Sasa je, ikitokea Simba amepata ushindi, uko radhi watu waukatae msamaha wako?
William wa Simba, wewe na miguu unajua kukimbia.
Ndio.
Unajua siku zote kwenye kutolewa roho lazima ukimbie. Sasa narudia tena, washabiki wa Simba wanajua kukimbia. Azam itapo Simba kimfunga Azam, naomba kwanza waanze kuna ni pensi. Wanajua kwamba Baba Rabi atatakimbia.
Kupandisha.
Wanikimbize, wanaponikamata wanitoe jicho. Nilikuwa nakuomba kamanda wetu unaotuletea amani. Sasa hivi unaona mapanya road.
Hamna.
Sasa hivi sona nchi ina amani. Watu wote wanaoshika simu mkononi kwanza leo shikeni simu mkononi, hakuna vibaka. Sasa hivi nchi ina amani, sasa hivi Dar es Salaam ina amani ya kutosha. Waandishi wa habari mnaona matatizo. Sasa hivi kuna amani. Kamanda Jumanne Muliro asiingilie, wanitoe jicho. Leo Simba anakufa koro. Nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi.
Ndaisimamia ahadi yako.
Leo mnafungwa na Feitoto goli nili moja, afu Yanga nakaa kileleni. Biashara imeisha. Naongelea mechi zikiisha.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.